Amina. Na hama hapa. Twende namba 4. Anasema acha kufukuzia mafanikio. Akaweka na stroke baraka. Acha kufukuzia mafanikio na baraka. Katika hii namba 3 tumeangalia kusulubisha. Andika Yohana 19 mstari wa 28 mpaka 30. Yohana 19 mstari wa 28 mpaka 30. Mahali ambapo Yesu anasema baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainua kichwa chake, akaisalimu roho yake. Unajua kwa nini ilifanyika hivi? Alipomaliza kunywa ile siki akasema imekwisha. Kwa sababu kile kilikuwa ni kipindi chake ambacho hata angefanya nini asingekutana na jema. Aliomba maji asingeweza kupewa maji. Kwa hiyo inapokuwa, ndio maana nasema ukisulubisha mwili, kama kuna kitu ambacho unatakiwa lazima upite hapo, uweze kukwepa. Ila utakapokuwa unaingia hapo unasema asante Yesu kwa sababu umekusudia nipite hapo. Na yeye alipokuwa anapita hapo sasa ameomba maji, alitazamiwa apewe maji, lakini kwa sababu wakati huo ulikuwa sio wake yeye wa kunywa maji, ndipo akapewa nini? Siki. Na alipopewa ile siki hakulalamika na kusema mbona mnanipa siki jamani. Alisema tu kwamba basi. Alijua kwamba sasa kazi imeisha, kwa sababu ndio ilikuwa uchungu wa mwisho ambaye ndio alikuwa upokee ili kuzaliwe kanisa, kwa maana ya amalize kazi yake, kwamba mwisho wa safari yake ndio umeishia pale. Sasa na sisi kwenye kusulubisha mwili wako ukiusulubisha, mwili wako utakuwa na nguvu ya kutembea mwendo mrefu mpaka kwenye point ya kumaliza safari ile ambayo ulikusudiwa kwa wakati huo. Kama ilikuwa imebeba machungu, mwili utaenda na utavuka na utafika katika ile hatua nyingine, kwa maana kile ambacho kwa kinashindikana na mimi kwa ajili ya kuvuka na kufika kwenye hatima, nitaweza kuvuka ili mradi nimesulubisha mwili wangu. Acha kufukuzia mafanikio na baraka. Anasema jifunze kumkaribia Mungu. Jifunze kumkaribia Mungu na sio kufukuzia. Hiyo ndio kanisa la leo ambalo limebeba watu wanamfukuza Mungu, wanakimbizana na Mungu, kwamba sio kwamba wanamtaka Mungu bali wana yao wanayoyataka. Sasa anasema acha kufukuzana na hivyo vitu, jifunze kunikaribia mimi. Jifunze kunikaribia mimi. Unajua mtu anayefukuzia, ama niseme kwamba mimi ndio naenda na safari yangu, alafu nimebeba kikapu hiki, njoo hapa na mimi. Mimi naenda na hiki kikapu, wewe njoo hapa nyuma yangu. Mimi naenda na hiki kikapu, naenda nyuma yangu. Naenda na hiki kikapu, nikifika pale utaninyang'anya hichi kikapu. Ukishaninyang'anya kikapu, wewe rudi zako huko. Kwa hiyo mimi ndio Mungu, naenda na baraka zangu. Alafu huyu sasa ni mwanadamu, ni mtu aliyeokoka, ananifukuzia, anataka hicho kikapu. Amekipata, anarudi. Sasa akirudi kule, anarudi na kikapu, hana mimi. Kikapu hichi chochote kilichobebwa, nenda kakae. Kikapu hichi chochote kilichobebwa ndani ya kikapu hiki kinageuka kuwa msalaba kwa yule mtu. Kinageuka kuwa mzigo kwa yule mtu. Kinageuka kuwa laana kwa yule mtu. Kwa sababu kikapu hiki ili kisimbebeshe mtu huyu laana, lazima awe na mimi na kikapu hicho awe nacho. Na mimi nitampa, ni mimi ndio nitasema okay, nakupa. Lakini hii ya kubakura ndio anaosema. Na kanisa leo linakimbia kila siku kumbakura Mungu, kubakura kile ambacho tunachokitaka. Na tukisha bakura, tunaishia zetu, tunaenda, tunaanza mipango yetu. Hivi nyinyi hamjaona watumishi wa Mungu ambaye anaanza kazi ya Mungu atafunga siku 40 ili Mungu aonekane, ili Mungu amjaze, sijui awe na nguvu, awe na upako, watu wakija wapone, wafanyeje na nini. Atakuwa na mambo yake na mambo yake na mambo yake anaoombea. Akishamaliza kazi imeanza. Mungu si dhalimu. Amesema kiomba utapewa.
Amempa. Akishampa, neema inaanza kuonekana. Wamekuja wamama na vitenge vyao, wana pesa. Wamekuja wababa na magari yao. Wamekuja na hawa wanafanya kazi. Jamani, mimi nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Mtumishi hii nakubariki, mama mchungaji hiyo kitenge, sijui nini, wewe hii. Mara sadaka zimeanza kuwa nene pale. Mchungaji sasa anaanza, amebadilika sasa. Hatafunga tena. Ataanza kuishi na hayo. Hayo sasa aliyombakura nayo Mungu ndio yatakuwa sasa maisha yake. Atamsahau yeye aliyekuwa anamfuata siku zote ili ampe hiki. Sasa ameshakipata, kwa hiyo atatazama hapa. Akiona tu mtu mmoja kati ya wale wamama hawajaja kanisani, atafuatiliwa kwa 210. Mnajua maana ya 210? Yaani atafuatiliwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini hajaja kanisani? Yamkini ameibiwa huyu, ndio asinipeperushie ndege wangu. Lakini hapa kuna mama huyu ni mnyonge, yeye anakuja kuomba, hana mbele wala nyuma. Hata akimaliza mwezi hajaja kanisani, hakuna mtu anamfuata. Kwa sababu huyu mchungaji anaishi kwenye nini? Kwenye hii sasa. Kile alichokuwa anaomba sasa amekipata, kwa hiyo anatembea nacho. Sasa Mungu anasema watu wengi kanisa langu mmeshindwa kukaa kwenye mapenzi yangu kwa sababu mlipopata mliondoka. Na huko mliko hamwezi kukaa kwenye mapenzi yangu unless mimi niko katika hayo. Na kama siko katika hayo mlionayo hamwezi. Kwa hiyo hivyo vinageuka kuwa laana kwenu. Kwa hiyo vitu vingi vinageuka kuwa laana, na ndio unakuta kwamba mtu mwili umeshaanza kuwaka na nini, kesho unasikia na girlfriend huko, ana msichana kule, ni mchungaji huyo, sijui mara imekuwa hivi, mara imekuwa hivi, mara shida imeanza, mara mama mchungaji akikaa anasema kwamba huyu msichana naona yuko karibu na mume wangu sana, mara vurugu zinaanza ndani ya kanisa. Nini kile ambacho nilifukuzana nacho siku 40, nimefunga sili, niko mlimani naomba, kimegeuka laana ndani ya kanisa, kimegeuka laana ndani ya ndoa, ndani ya nyumba yangu hatukai tena, twapigana kila siku. Nilikuona leo yule msichana anakaa sana karibu yake, nimesema mimi sitaki, siku moja nitafanya fujo pale kanisani. Ni mama mchungaji huyu anasema. Si ni laana hiyo? Kwani hayafanyiki hayo makanisani? Kwa sababu watu wameshindwa, wanafuatilia kitu walafu wanaondoka nacho. Anasema jifunze kunikaribia. Ukinikaribia mimi ukawa na mimi, utakuwa na ushwari, amani itakuwepo, na hicho ambacho unachokitaka ndio sasa, si uko na mimi na mimi ndio mwenye nacho, kwa hiyo utakuwa nacho. Amen. Na utakuwa nacho kisipopungua. Sema jifunze kumkaribia Mungu. Mtu yeyote anayeishi kwa kufukuza hayo yupo anaishi kwenye laana ya Adamu. Wale wa darasani tulijifunza hiyo kwenye ile somo la mtumishi na madhabahu. Kuna watu wengi ambao wameokoka wanaishi kwenye laana ya Adamu, ikiwa hii ni sehemu mojawapo. Kuishi katika kumkaribia Mungu, yeye naye atakukaribia na ataachia kwako yale ambayo aliyoyakusudia kwa ajili yako. Ndio anasema kwenye Kumbukumbu 28, andika 28 mstari wa kwanza huo mpaka wa 14. Hiyo utaenda kusoma mwenyewe, mstari wa kwanza mpaka wa 14. Tunajua kwamba hii inazungumza habari ya baraka, lakini mimi nitasema mstari wa kwanza na wa pili. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo sasa hapo nikaisikia sauti yake, nikakaa naye, nikawa mwaminifu, nikatunza sheria zake, nikatunza kanuni zake, nikawa na yeye, akanibariki na nikaishi na adabu katika baraka hizo. Ni alichonibariki, kanipa 500,000, 50,000 fungu lako, tena sitoe hata 50, nasema umenibariki 500,000, napeleka 60,000 kabisa. Na shukrani yangu hii Mungu 10,000, 20,000. Lakini utakuta mtu aliyebakura akakimbia naye anaanza kuwa na ugumu katika maeneo haya. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sasa mtu unakuta anasema anakuwa mwaminifu kwenye kutoa. Sasa jinsi unavyoendelea sasa wewe kuishi katika maisha hayo, na yeye anaendelea kuachilia kwako, anaendelea kuachilia. Kwa hiyo maisha ya struggle ya kwenye wokovu yanapotea ndani ya maisha ya mtu huyu, yanakuwa hayako tena. Mtu huyu anaanza kuishi kwenye neema, neema fulani ambayo hata yeye mwenyewe anashangaa ya kutokupungukiwa. Amen. Julian, niache, ninaona ushaanza kunyoshea mikono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunamaliza. Sasa hii mimi nitaacha katikati sasa.
Maana ya mambo yako 10. Ama niyataje tu alafu kisha niwaache, ni tuombe ili tuweze kulikamilisha. Kwa maana hii katika kufuata mafanikio nafikiri imeeleweka. Tuishi katika kumkaribia Mungu. Hakikisha unamtafuta Mungu ili uwe karibu naye, utengeneze urafiki na yeye, uwe na ule ushirika ambaye tulijifunza wa communion, yani wa kuwa karibu na yeye, muweze kuwa pamoja na kuzungumza naye na kumsikia naye akisema. Sio unakwenda kwake wakati unaenda kwenye maombi tu. Nikasema hayo ya kupangilia kwamba saa zangu za maombi ni saa fulani, sio kumkaribia Mungu huko. Huko ni muda wako umepanga wa kwenda kuzungumza naye. Lakini kumkaribia Mungu ni kuhakikisha kwamba wakati wowote unausikia na kuona na kuufili uwepo wake katika wewe popote ulipo, kwamba hata kama unafanya nini ndani yako unamuona Yesu yuko, unamsikia yupo, unamhisi na hatoki kwenye ufahamu wako. Hicho ndicho ambacho tunazungumzia, kuwa karibu na yeye. Namba 5, ondoka jangwani. Ondoka jangwani. Amesema tuondoke jangwani. Jangwani ni sehemu ya ukame. Jangwani ni sehemu ya ukame na hakuna maji, ni pakavu. Jangwani ni sehemu ya ukame na hakuna maji, ni pakavu. Kwa hiyo anasema tuondoke hapa. Kanisa lilianza safari vizuri kutoka Misri, lakini limebakia jangwani. Linashindwa kutembea kufikia mahali ambapo lilitakiwa ili likutane na ile asali na maziwa yale ambayo Bwana alisema yanatiririka, aliwaambia taifa la Israeli. Kwa hiyo ili ya kutiririka maana yake kutoka kwake uweze kuishi kwa yale yatokanayo na yeye. Sasa sisi bado tunaishi katika struggle. Sasa anasema tuondoke hapo jangwani. Tukiondoka hapo jangwani ndio tutayapata yale maziwa yanayotiririka. Maana jangwani hamna asali inayotiririka, wala hamna zabibu zilizoota zilizopandwa na yeye, wala hakuna asali, hakuna maziwa ambayo yanayotiririka. Ndio maana jangwani kuna struggle. Sasa nasema tuondoke hapo, na jangwani huwezi kupata asali. Sasa mazoea ya kuishi nitakavyo mimi, hayo ndiyo maisha ya jangwani. Hayo ndiyo maisha ya jangwani. Mazoea ya kuishi nitakavyo mimi, hayo ndiyo maisha ya jangwani. Kwa sababu aina ya maisha hayo humweka mtu akakaa jangwani kwa muda mrefu. Kwa sababu kuishi ninavyotaka mimi kunamzuia Mungu kufanya aliyokusudia kwa ajili yangu. Kwa hiyo nabaki hapo na kuwa hapo kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya jangwani, andika Hesabu 20 mstari wa 8. Hesabu 20 mstari wa 8. Maisha ya jangwani yamebeba manunguniko, malalamishi mengi. Leo kila mtu na maswali kaba kaba. Huko jangwani ndiko kulikuwa na maswali ya kila aina, ya matikiti ya huko Misri na mambo mengineo mengi. Hata pamoja na kwamba walipopewa pia chakula bado walibaki wanalalamika. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na matakwa yao ambayo walikuwa wanayataka. Kwa hiyo Mungu alipowapa matakwa yake bado hawakuridhika. Na hiyo ndio kanisa ambalo tuliko nalo leo, ambalo Bwana anasema tuondoke jangwani, ili kwa maana tuondoke kwenye matakwa yetu, kwa sababu kwenye matakwa yetu pamebeba manunguniko. Ya anapoleta ya kwake mimi nanungunika. Kumejaa maswali. Leo kila mtu aliyeokoka ana maswali. Maswali yanatokana na nini na tumeokoka? Ina maana hatujapata jibu. Na kama Yesu ndio jibu la maisha, maswali mbona mimi ninayo? Ina maana sina Yesu, si ndio maana yake? Jamani, sio mimi nasema, si ndio maana yake? Yesu ndio jibu la maisha. Alafu leo mimi nina Yesu, alafu nina maswali. Huyo jibu yuko wapi? Mbona asijitokeze? Ina maana kuna mahali hayupo, hayuko na mimi. Kuna kitu kimemsababisha hayupo, lakini kimemsababisha asiwepo kwa sababu mimi nimejiweka jangwani na yeye hakai jangwani. Yeye yuko kwenye maziwa na asali yanayotiririka na yuko kwenye zabibu alizozipanda yeye, ili mimi nikae na yeye niweze kuchuma na kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweze kula kutoka kwake. Kwa hiyo ndio maana nasema tutoke jangwani. Amen. Haya, hapo tunahama namba 6. Jifunze kumngoja Bwana. Jifunze Kumngoja Bwana, hiyo namba 6. Tabia hii tuko nayo kama kanisa, hatuwezi kumngoja Bwana. Hii ni ugonjwa tulioko nao. Hatuwezi kumngoja Bwana, na kwa kushindwa kumngoja Bwana tunajikuta hatufikii hapo mahali tunakotakiwa kufika. Hatufiki mahali tunakotakiwa kufika. Andika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Andika Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Wafalme sura ya pili, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 20. Andika pia na Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 na 16. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 na 16. Kutokumngoja Bwana kunamweka mtu kwenye hofu, ama kunamuingiza mtu anaishi kwenye hofu. Tunaishi kwenye hofu nyingi, alafu tunaingia kwenye kutokuamini. Kutokuamini kama Bwana anaweza akafanya. Na kwa jinsi hiyo tunajikuta kwamba tunamkosa Mungu. Tunamkosa Mungu. Yale ambayo tusiyoyaona, ambayo yamefichwa katika ulimwengu wa rohoni, ndiyo ambaye Mungu anakuwa amekusudia kuyafanya, lakini kwa sababu hayajawekwa wazi kwetu, tunaishi na hofu kwa sababu ya hii ya kutokungojea, kwamba tumekosa saburi ya kukaa chini na kuona kwamba Bwana atafanya. Elisha na yule mfanyakazi wake, mtendakazi wake yule Gehazi, ilipofika wakati ambapo yule Gehazi alitoka nje. Alivyotoka nje tu akaona wamezingirwa mlimani. Akarudi ndani mbio, akamwambia Elisha, tumekwisha. Hofu ilimuingia. Hofu ilimuingia. Sasa akaona sasa tunafanyaje? Maana alimwambia tunafanyaje? Kwa maana yake ni nini? Alikuwa anataka Elisha atoe maamuzi pale ya haraka, nini kifanyike. Lakini alichokuwa anakiona Elisha, anakijua Elisha, ni tofauti na alichokuwa anakiona yeye na alichokuwa anakijua yeye. Kisoma mstari wa 20, unaona anasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asivipokee mkononi mwake vile vitu alivyovileta, kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kile kwake. Gehazi alikuwa, huyu Naamani alikuwa na ukoma. Kwa hiyo Elisha akamuombea, na alivyomuombea basi alitaka kutoa zawadi. Elisha akamwambia wewe nenda tu. Gehazi moyo ukawa moyo sio kwa kumngojea Bwana, akakimbizana naye, akatoroka akaenda akafuata. Na alivyorudi Elisha akamuona, ndio Elisha akamwambia, moyo wangu uliambatana na wewe ulivyokuwa unaenda. Akashtuka akashangaa. Kwa nini? Kile alichokuwa anakijua Elisha sicho alichokuwa anakijua yeye, na alichokuwa anakijua huyu sicho alichokuwa anakijua huyu. Na alipofika hapo mahali sasa, na ametoka nje ndani ya nyumba, anaona nje wamezungukwa na Washami, wanataka vita, yani wamekuja kupigana. Akamwambia Elisha, tunafanya nini? Tunafanya nini? Elisha akamwambia, mbona walio na sisi ni wengi kuliko hao walio na sisi, majeshi yaliyotuzunguka. Elisha akamwambia, bwana, si ufungue macho. Alipofunguliwa macho akaona yale majeshi ambayo yako na wao, ndio akarelax. Sasa kutokumngoja Bwana kunamuingiza mtu kwenye hatua ya kufanya maamuzi ya haraka ambayo huzaa hasara badala ya faida. Kwamba kama angekuwa ni Gehazi peke yake, angefanya maamuzi ya haraka na angekufa, kwa sababu vita ile angeenda kuipigana yeye katika mwili. Lakini Elisha alikuwa amekaa, amemuona akienda kuchukua pesa kule, vitu kwa nani yule Naamani. Alikuwa anamngojea Bwana kwa sababu alikuwa anaishi na Bwana, anamuona Bwana. Sasa shida tulionayo kanisa ni kwa sababu hatumuoni Bwana, hatumjui tuliye naye, hatujui uweza wake, hatujui mamlaka yake, na kama tunayajua hatujataka kuyajua.
Kujua uweza wake unavyotenda kazi, hata ndipo niweze kumngojea. Ndio maana likitokea tatizo dogo tu, mtu atahaha mpaka unajiuliza, na huyu naye ameokoka kweli? Yaani mtu anahangaika mpaka utafikiri kama vile sijui ni nini, na hajafa mtu saa hiyo, ni shida tu ya kawaida. Sasa akifa mtu je? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kumjua Bwana wako, ni kweli kibinadamu moyo utafika mahali kuna kukafilika. Lazima kama mwanadamu mwili utatingisika, nafsi itawewesuka na utajikuta umewevu kidogo, lakini tumaini la Bwana, yeye yule ambaye unayemjua, litarudi na litakupa kumngojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumngojea maana yake ni kwamba litakupa wewe kumkabidhi yeye kile ambacho ndio kimekukamata sasa, na ukimkabidhi yeye anajitokeza na yeye atafanya kwa wakati wake. Amen. Tuhame hapo nimalize, bakize hizi tatu. Jenga msingi wa imani ndani yako. Jenga msingi wa imani ndani yako. Jenga msingi wa imani ndani yako. Lazima mimi nijenge msingi wa imani ndani yangu. Mimi niliyeokoka nijenge msingi wa imani ndani yangu, nisiishi kwa imani ya mtu mwingine. Watu wameokoka wanaishi kwa imani za wanadamu. Kuna watu wanaishi na imani ya mchungaji, imani ya baba yake wa kiroho, imani ya sijui nabii wake, kwamba amechukua maisha yake akayakabidhi kwa huyo mtu. Haitakiwi. Huwezi kuishi kwenye mapenzi ya Mungu kama imani yako umeibebesha ama umeijenga kwa mtu. Hata mimi kwangu, mtu asijenge imani yake kwangu. Ijenge imani yako kwa Kristo Yesu, maana yeye ndiyo atakayeweza kukusimamisha wakati wa dhiki na si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajenga msingi wa imani ili kuwezesha kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka katika maisha yako. Utaandika Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Ukijenga msingi wa imani ndipo utaweza kuruhusu mapenzi ya Mungu yakatimizwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu pasipo imani hakuna anayeweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo imani hakuna anayeweza kumpendeza nani? Mungu. Mtanipa dakika chache nimalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanipa dakika chache nimalize hili kwa sababu hili ni zege halilali. Hili sio somo endelevu. Hili nalimaliza sasa, nimalize tuombe niwachane na nyinyi. Amen. Kwa hiyo mwenye na hata sisi tunakimbilia wapi? Kwanza sisi tuko hapa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msinipigie miayo nyinyi mnaopiga miayo. Mlinifanya nikasahau hata kama tumefunga kwamba tuko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msinipigie miayo jamani, mkanifanya nikakimbia hapa kabla ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize hili, mimi nimalize Mungu yangu. Amen. Kujenga msingi wa imani ni kujenga imani inayompendeza Mungu. Kwa imani hiyo inayompendeza Mungu itaruhusu mapenzi yake sasa yaweze kutenda kazi kwangu. Ndio hiyo Waebrania anasema kuanzia mstari wa sura ya 11 mstari wa 4 mpaka 12, nazungumza mambo mengi ya wale waliojenga msingi wao katika imani hata wakampendeza Mungu na Mungu akaonekana akitenda katika maisha yao. Amen. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa hiyo sadaka zake bado zinazungumza mpaka leo. Anasema kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Sasa sisi hatuwezi kumpendeza Mungu. Ndio yeye anasema kwamba hatuwezi kuishi uokovu wa .com tukasema tunampendeza Mungu. Lazima tujenge msingi wa imani kwake Kristo Yesu, ndipo tuweze kumpendeza Mungu. Ndipo sasa Biblia inasema kwamba alishuhudiwa. Kwa hiyo Kristo ndio anayenishuhudia mimi Anayenishuhudia mimi katika ile imani ambayo nimesimama nayo kwamba imejengwa katika msingi upi. Kwa hiyo imani iliyojengwa katika msingi wake, akiishuhudia, akaiona imejengwa katika msingi wake, ana vitu mimi nitahesabiwa mwenye haki kwake. Na nikihesabiwa mwenye haki kwake, kinachonihusu mimi, yani chakula cha wenye haki wake nitakipata, kwa sababu amenishuhudia. Sasa siwezi kujenga msingi wangu mahali kwengine, mahali kokote. Ndio maana leo unaona kanisa linazunguka jangwani, kwa sababu limejenga msingi wao kwa mtu. Amekuja kwangu, nimefanya maombi naye amepokea uponyaji, anajenga msingi wake kwangu. Hiyo ni kosa, kwa sababu kosa ni kwamba hutaweza kupata kile kilicho chako wewe kutoka kwake. Unafunga mlango wako kwamba mimi siwezi kukushuhudia, ila yeye ndio anayekushuhudia kwamba imani hiyo umejenga katika msingi. Sasa ukijenga katika msingi wake, ina maana kwamba ndipo ataachilia vile vitokavyo kwake kwa ajili yako. Kinyume na hapo, tunaona kwamba leo hii tangu tulianza kukimbia kimbia, tunaendelea kukimbia kimbia tu, tunaendelea kutafuta, tunaendelea kukimbia na kutafuta hiki na kile na kile na kile na kile, na hatupati. Na hata kama tukipata hakitutoshelezi, kwa sababu kiko kwenye msingi ambao sio msingi huo, ambao sio msingi wa Kristo, hata ishuhudiwe na yeye. Kilichoshuhudiwa na yeye kimebeba utoshelevu. Amen. Namba 8, ikimbie dhambi. Namba 8 anasema ikimbie dhambi, akapoint hasa dhambi ya zinaa. Ikimbie dhambi, akasema hasa dhambi ya zinaa. Akaweka mfano ule wa Yusufu, Mwanzo 39 ni mstari wa kwanza mpaka 22, utasoma mwenyewe, lakini nazungumza habari ya Yusufu kwamba Yusufu aliweza kuikimbia ile dhambi ambayo ilikuwa imewekwa kama mtego kwake, ili asije akayafikia yale mapenzi yake Mungu ambaye Mungu alimkusudia. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshafika kwenye eneo la hatima yake Misri, mahali ambapo Mungu ndio alikuwa anaenda kujifunua hapo. Lakini haikuwa tabu kwa shetani kuendelea kumfuatilia, kumzuilia ili